Niko hapa kwa Azizi gereji kabisa na nimekutana na influencer watoto wa mama Kizimkazi.
Wa mama Kizimkazi. Watoto wa mama Kizimkazi, influencer Dotto Magari. Yaani yoyote asomvaa mama aondoke kabisa inchi.
Yoyote
Asokubaliana na mama aondoke kabisa inchi.
umejipata sasa hivi visoksi nini funguo 88.
Wewe. Sasa mimi niko kwa mama tena, si unaona? Watoto wa mama Kizimkazi. Na mtu yote anahitaji ya mafrana anione mimi Dotto Magari bure. Sawa? Watoto wa mama Kizimkazi. Yoyote anajua mtoto wa mama Kizimkazi aje kwa Dotto Magari influencer. Na hakuna, watoto wote ni wa mama Kizimkazi.
Kweli Dotto maneno tu.
Watoto wote ni wa mama Kizimkazi. Nitakupa mifrana.
Nipe sasa hivi watu waone. Mimi ni mtoto wa mama Kizimkazi. Dotto influencer Magari, tuko kwa Azizi. Dotto amejipata. Hii ya kwetu.
Sasa si gari ya Kimarekani. Sasa mtoto wa mama Kizimkazi nitaendesha gari ya ovyo. Gari milioni 200.
Kwa hiyo unaambiaje waliokuwepo China?
Wachana nao, beba maboksi bwana. Mimi niko kiserikali sasa hivi.
Tupo hapa.
Nipo kiserikali Dotto Magari influencer. Nipo kiserikali Dotto Magari influencer.
Chuma hii.
Watoto wa mama Kizimkazi.
Na hapa ipo.
Ukihitajika utaitwa na hapa ipo. Jamani ujue tunajua mimi kila kitu ndo kwa mama.
Kitu cheupe.
Si unaona? Watoto wa mama hapa imeandikwaje? Wote simeenda shule nini?
Friends of Samia.
Kumbe una akili na huku nyuma.
Mimi ni rafiki wa Samia.
Umeona? Sasa hii nakupa zawadi. Sawa? Dotto Magari influencer kutoka kwa mama Kizimkazi. Sawa?
Kabisa.
Nazo nyingi, peni nyingi ninazo. Jamani, mnione mimi Dotto Magari influencer, sawa? Wote mnatakiwa muwe na hizi fulana za mama, kuhamasisha mama na kumpongeza, sawa? Na kumsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Nadhani Tanzania wote tuko pamoja na mama. Mnanisikia?
Watu wanasema mbona hawaoni picha na viongozi wa kiserikali, hawaoni picha ukiwa na mama, kama unajipendekeza Dotto, kama unapambania ugali.
Nijipendekeze wakati mimi niko kule. Wewe una akili? Mimi nipo kule. Nilikuwa Zanzibar, mama alinipangia sasa ikanirudisha huku. Sasa niwe karibu nao kati hapa stali niko karibu nao. Wewe una akili, wewe unayo hii. Haya, wewe unayo.
Jina limesoma Ikulu.
Wewe sawa, kumbe una akili. Si unaona? Si unaona? Mama, wewe unachanganyikiwa. Sasa hapa stali nipo. Haya, wewe unayo. Mimi si ndo nahamasisha watu nawapa.
Mimi sina kabisa.
Hizi hapa zote. Watoto wa mama Kizimkazi. Ninazo mimi Dotto Magari influence pekee. Kazi maalum.
Una baya.
Jamani, haya zawadi kutoka kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Kizimkazi, ukihitajika utaitwa.
Mkazi.
Mama ndo kila kitu. Mama katuzaa, mama katupeleka shule, mama kakuelewesha huyu mjomba, huyu shangazi, huyu baba. We, kwa nini mama sitongoze? Kwa nini mama usituongoze?
Hatari.
Tuongoze mama mpaka mwisho wa kiyama.
Tunampa 10 tena.
Oe, 10 tena, tena nitakupiga vibao. Mama chukua miaka 200. Sio 10, chukua miaka 200. Kila siku tunakuchomea ubani uamke salama.
Sio 10.
Miaka 200 mama Kizimkazi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Samia. Haya, na hapa ipo. Jamani, watoto wa mama Kizimkazi. Sasa hivi univalishi sijui nini wala nini, ni mama tu.
Influencer.
Haya, shika hii. Nikuone nao unavaa, vua hiyo.
Nitavua Dotto. Ngoja kwa tumalizane na hili.
Bahati yako sababu mwandishi wa habari nakuheshimu. Haya, hii mama nimekupa, unaona?
Iweke hapa.
Mama huyu. Nikuone nao masaa 24.
Friends of Samia.
Yaani nisipokuona na hii fulana na inchi uame.
Kabisa. Lakini Dotto,
Ni wengine nitakupeni zote za sababu yenu nyie. Watoto wa
twende mbele turudi nyuma. Nasikia bwana kumbe Azizi ndo anakupa connection nyingi sana town za matajiri.
ana connection, mimi ndo namhamasisha, unaona? Kama hivi nimekuja kumletea fulana ya mama Kizimkazi. Ndo nimekukutana na nyinyi waandishi wa habari wa Mbeya hapa. Sawa? Na mimi ndo namletea wateja wote. Ujue matajiri ndo wenye magari haya. Ma BM nini, sawa? Malenji nini, ndo kila kitu matajiri. Sawa? Na mimi ndo
Bana Dotto, ambia Tanzania ukweli bana, mimi nakupa matajiri bana Dotto.
unanipa matajiri, ukachanganyikiwa ni?
Anasema kakupa namba ya Rayvanny siku ya kwanza kukupigia simu Rayvanny yeye ndo amekupa namba.
Nimekupa matajiri wangapi Dotto?
Hebu nisikize kwa makini. Mimi nilikuja hapa usu, unajua ni njaa zake ndo zinamponza, sifundi malenji, mimi natumia malenji madiscover. Kuja hapa ndo nikamkuta mdogo wangu kamwachia gari. Sawa? Si tena kaja kutengeneza kamwachia, bwana hii BM yangu iangalie angalie sasa hivi sikumwaga oili. Nikasema hii si BM mdogo wangu Rayvanny. Huyu ndo akaanza, najua ngoja unipe namba ya nini? Anajiwasha.
Nilikupa namba bana.
Anajiwa hivi si unajua Wachaga bado wa shamba.
Waambia Tanzania ukweli.
Huyu kama wale watu wa kule ndio kubeba maboksi bwana. Jamani tuko pamoja na mama Kizimkazi rais wetu. Tuko naye pamoja. Yaani kila ukikaa ndani ya dakika 5 mama awe kichwani mwako, sawa? Wewe mwananchi unaoniangalia, kila ukikaa ndani ya dakika 5 mama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano awe kichwani mwako, ndio utapata riziki, utapata kila kitu. Mama anatupa ajira nyingi, maviwanda mengi. Sasa hivi TRA hamna tena shida, mama ndio kila kitu. Pigeni makofi kwanza kwa rais wetu wa Jamhuri. Piga makofi Azizi, bila mama usingekuwepo hapa.
Makofi kwa mama.
Piga makofi kwa nguvu. Mama Samia tuko pamoja, piga makofi.
Kwa.
Piga makofi. Mama Samia tuko pamoja, piga makofi. Mama Samia tuko pamoja. Hao amnipati tena, niko kwa mama sasa hivi.
Kwa hiyo leo umekuja kuokota kwa Azizi au nini kilichokuleta?
Kilichonileta hapa mdogo wangu, kuna tajiri aliniambia Dotto tukutane kwa Azizi. Ndio namsubiria hapa.
Analeta gari yake.
Umeamini?
Ana BMW, sawa?
Umeamini mimi ndo nampa matajiri?
Mimi sishamfahamisha kama huyu mwaminifu na ndio fundi mkuu. Kwa hiyo nikamwambia bwana nenda kwa mdogo wangu Azizi. Kwa hiyo saa 10 anatoka zake kazini, anakuja. Ndio nimetangulia hapa.
Kwa hiyo wewe na Azizi nani anamtegemea mwenzie?
Yeye ndo anitegemea mimi. Unaona ujio huu watakuja watu wote unawajua wewe wa mjini matajiri hapa. Doto uko wapi? Niko kwa Azizi International, bingwa ma BM, bingwa wa marenji. Ngoja na mimi nije kidogo gari yangu ancheke. Si unajua huu Wachaga ndo mwezi wao. Yaani mwezi ni Wachaga, hakuna kabila lolote. Ni Wachaga tu. Sawa. Kwa hiyo Wachaga lazima waje kufanya service kwa huyu.
Kabisa.
Na Wachaga wengi sasa hivi nimewabadilisha. Niliwaambia na wasubiri Msata. Kwa hiyo wote wamenunua magari ya kifahari. Kwa hiyo lazima waje kwa Azizi kufanya service. Wana mabenzi, wana marenji, wana mapickup, wana maford Ranger, sijui mimi wana maaudi.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima wamuone Azizi kufanya service. Na huyu ndo mwaminifu na huyu Mchaga mwenzao.
Kabisa. Msimu wa sikukuu tunakwenda Christmas na mwaka mpya.
Na lazima ufike kwanza kwa Azizi ndo usafiri. Si unaona magari yote ya kifahari haya? Haya yote haya. Magari ya kifahari. Unaona madude haya? Magari ya milioni 200, 300, ma BM unaona? Haya yote ya Audi, haya ma Q7 unaona? Haya yote ni kwa Azizi. Sawa.
Hatari.
Kwa hiyo Azizi ni mwaminifu. Kwa hiyo Wachaga wote mje kwa Azizi. Sawa, mfanye service, mpate muda wa kukaa, mpate kwenda salama. Nadhani Wachaga wote mshaelimika. Niliwakwambieni mwenye IST, mwenye kibunju, mwenye siu visti, mwenye nani, na msubiri Msata na mpiga pingu. Nadhani wote mmenielewa. Bado wachache tu hamjanielewa, mna ujinga ujinga kichwani. Wachache sana ndio mmebaki na ujinga ujinga. Usiwafiche Wachaga wenzio. Na ninyi nakusubirini. Nishaambiwa mko kama 100 hivi wenye magari ya kifukara. Tutakutana Msata.
Mwambie asisafiri na magari mabovu bana, fanya service.
Oya Azizi, washanielewa na watakuja sana hapo. Wewe usiona wote usiona wamekuja.
Mwambie mimi sisafiri mpaka magari yote. Waambie kabisa sisafiri mpaka magari yote tuhakikisha yamefika Moshi salama. Sisi tutakuwa mwisho mwisho sisi.
Umeona? Unasikia kazi? Mdogo wangu kajitolea kwa sababu ni fundi mkuu wa ma BM. Na matajiri wengi mna ma BM, sawa, mna ma Ford Ranger, mna Audi, mna magari aina ajabu ajabu ya Mjerumani. Huyu hapa ndo kiboko yenu. Na huyu yuko tayari kuvumilieni mpaka mfike Moshi, atakuja nyuma. Sawa, una akili sana Azizi. Unaambiaje wateja wako kwa msimu wa sikukuu? Unawapa ofa gani?
Yaani wafike tu.
Changamka, una hela wewe, watu wanakuangalia, dunia inakuangalia.
Wafike tu, tuna ofa kibao kwa ajili yao. Yaani tuna ofa nyingi sana.
Unaambiaje kwa wale wateja wataokuja kwa msimu wa sikukuu?
Tuna ofa.
Unawapa ofa ya nini? Service. Usiseme ofa kibao. Waambie waeleweshe, una ofa ya service, una ofa ya shock up, una ofa ya nini?
Ofa yangu kubwa ni labor charge itakuwa ni free kama ukifanya service kwetu.
Leba charge.
Labor charge ni free.
Ongea watu wakusikie, leba charge.
Labor charge na diagnosis itakuwa ni free.
Oya, leba charge na excess noxis free. Sawa.
Hebu rudia, umepigaje hapo?
Leba charge na nini?
Diagnosis.
Diagnosis free leba charge, sawa.
Diagnosis.
Wachaga wote ni Wachaga tu, hatutaki mtu yote. Wachaga leba charge na diagnosis free.
Inaonekana lugha ya Kiingereza kwako ni aghalabu.
We
Mtihani.
nimekaa darasani nimepoteza
Au ndo maana hajaenda China.
Ndio maana China huyu
sasa sio naenda mazuzu kule. Mimi niko kwa mama Kizimkazi.
wanasema lugha haipandi.
Nikafanya nini bwana hapa? Mimi nasizika na lugha yangu ya mama Kizimkazi. Sasa naenda, ningekuwa naenda China mama ningekuwa na hela ngapi? Nikafanya nini bwana? Mimi nadumisha taifa langu la mama Kizimkazi. Mama Samia, piga makofi Mama Samia. We unaona mabinzari haya, bila mama mimi nisingevaa.
Nasikia kumbe huu ni uchawi.
We subutu, hela ya alimasi, madini haya.
Kuna vitu umeviongeza humo doctor, mbali na
Unaona? Ni we subutu. Kwa hiyo unaona mambo ya mama, naendesha gari la milioni 200 hili, dude hili. Hebu zunguka Tanzania nzima, utamwona nani zidi ya serikalini ubalozini. Mimi tangu niwe nalo hili namaliza mwezi wa pili, sijapishana na mtu yoyote. Anaamka getini kwake wala anatoka nalo wapi?
hata matajiri wa Azizi hawana hili.
Oh, wewe na usinigombanishe na matajiri bwana. Nimekwambia ile gari liko kwa Mama Samia tu na ubalozini.
Na hakuna msanii yote anayemiliki gari kama hii.
Subutu. Hebu liangalie gari hili wewe. Toyota hii. Milioni 150, angalia hii. Usifanye mchezo.
Kwa hiyo hakuna msanii anaweza kuimiliki.
Oya, wewe tangu asubuhi unatafuta umbea kwenye mitandao. Hebu zunguka, ushapishana nayo ile gari.
Hii gari unatumia ni la kwako Doto tajiri au wewe si una Nissan tajiri?
Mimi mfanya biashara nauza, mimi influencer nauza, mimi siongopei maisha.
Wewe si una Nissan X-Trail?
Wewe ndio ungesema lako, nauza biashara hii. Nimepewa na kampuni milioni 150 hii hapa.
Sasa mbona Doto hatukuelewi, mara mama Kizimkazi, mara unauza.
Sawa, si ndio nafurahi ajira ya mama? Hivi kipindi cha watu wengine walikuwa wanamiliki gari hili. Hata kama si lako, mbona ninalo mimi? Si ndio langu influencer? Acha ushamba wewe, kwa mtu nani?
Umechukua showroom kwa mtu.
Doto hii gereji ya nani? Unaona naambia watu hii gereji ya nani?
Mbona unajiwahi nawe una mkopo nini?
Hii gereji ya nani?
Gereji ya Rayvanny. Sio yako, ya
Acha kwambia watu wangu.
Kweli?
Rayvanny. Ya Rayvanny. Jamani, mdogo wangu Azizi ndo fundi mkuu, tuko kwenye ofisi yake. Wateja wote tunakupeni ofa kwa msimu wa sikukuu. Mje, mlokuwa mikoani mnaomsikia Azizi mje mumuone. Mlokuwa wapi mnaomsikia Azizi mje mumuone. Ujue tiba yake ya ukweli. Sawa, msisikie tu kwenye mitandao. Muje mumfikie live Azizi ndo huyu, lete gari lako uone maajabu yake. Unaambiaje mdogo wangu?
Na hapa ofa, yani kwenye huu msimu wa sikukuu, karibuni sana, tutafanya service gari zote, karibuni. Diagnosis na labor charge itakuwa ni free.
Diagnosis na labor charge itakuwa free.
Itakuwa ni free kwa sababu ya msimu wa sikukuu.
Na wale wa mikoani wanaotaka kukuona Azizi, unajua watu wengi wana magari ujue yamekaa majumbani. Unajua magari hataki mchezo. Yaani ukimwona mtu anamiliki gari hili mwambie marahaba. Sawa? Hii sio gari ya mchezo hii. Ndio maana tayari watu wa miruzi wanavimba, wamepata shida.
BM.
Sawa?
Sawa sawa.
Wanapata shida wale watu wa upinde. Haya magari si ya mchezo Azizi.
Watu wapinda kina nani hao Doto?
Utajua mwenyewe na balaa lako. Jamani mje kwa wingi.
Doto, kwa nini kwa Azizi watu maarufu sana ndo wanapenda kuja kuleta magari yao? Yaani ukiangalia wasanii wakina Rayvanny, wakina Wema Sepetu, DULLA PLANET, kwa nini wanakuwa wanapenda sana kuja kwa Azizi? Ana connection gani?
Umeuliza swala zuri sana. Huyu ni mwaminifu. Na kioo cha jamii cha kwanza Rayvanny ndo kampa uaminifu. Usifanye mchezo, Rayvanny ni msanii mkubwa Afrika Mashariki. Sawa. Kwa hiyo anavoacha gari lake kwa mtu yote akija, gari la nani? La msanii, tayari kashapata uaminifu mkubwa. Ndio maana unaona kina Wema, kina Dulla Makabila, kina nani nani, wote wanakuja. Huyu ndio bingwa wa wasanii wote kutengeneza magari yao. Labda nikwambie hivyo. Hakuna mtu yoyote hapa Dar es Salaam au mkoa wa Dar es Salaam anaotengeneza magari ya wasanii ni huyu Azizi International. Huyu kwanza tunaona uwanja wake ni uaminifu wa kutosha, makamera kote. Kuna gereji gani unaona makamera? Kote makamera Azizi, unaona makamera. Sawa. Kwa hiyo wasanii wote wana uaminifu, wakija hapa tayari moyo yao ina uhakika na kitu walichokifanya. Sio wasanii tu. Sawa, na wale kabila la kwetu kule Wahindi wanakuja kibao hapa. Wahindi, Wajerumani, Wazungu wanakuja kibao. Si unajua ukasoma sana huyu. Sawa. Kwa hiyo watu wengi wanakuja. Sawa.
Mtu maarufu gani amekuja sasa hivi unaweza kutuonesha labda?
Nani yule?
Yupo brother Baba Dula.
Yuko wapi?
Influencer Doto Magari, tajiri.
Huyu hapa. Unajua sasa huyu msanii mkubwa, DULLA PLANET huyu hapa. Huyu kaja mama tulio unalewa vikoba ni. Ah, nenda nenda. Usije tukafuatwa bure na finga hapo. Jamani, msanii wetu mkubwa DULLA PLANET huyu hapa.
Yo yo.
Kaja kwa mdogo wake Azizi. Haya, we nani unamweza Azizi?
Si ndio?
Usifanye mchezo jitu kama ili kuja hapa.
Noma sana.
Sio jitu miraba mingapi?
Noma sana.
Huyu mtu dunia inamwangalia, familia ya mama Kizimkazi.
Noma sana.
Na nitakupa zawadi ya fulana.
Hapa ipo.
Na hapa ipo.
Hapa ipo.
Nakupa zawadi ya fulana. Jamani, tuko live hapa kwa Azizi. Sawa?
Dula anakujua?
Ah, kwani asinijue? Si familia wote, watu wa comedy wao mirogwa ni. Mimi msanii mkubwa wewe. Umeoni kuniona tunaingia na gari yangu kanyanyuka.
Ndio.
Wewe vipi? Ah, ni shwabali wa Mbeya. Toka na kipanki chako hapa.
Bana, Kinondoni moja, Brazil moja, au sio bana?
Haya. Unataka nini?
Wanafamilia mmekutana.
Wana familia wanataka nini? Sogea kwanza mic zako, sogea.
Doto bana,
Watu wengi wa Singeli wanaimbia imbia, sogea huko.
Doto bana, pongezi nyingi sana kwake. Moja kati ya watu ambao wameutumia vizuri mtandao. Tunapata kesi nyingi kila siku, watu wanaotumia vibaya mtandao, wanajizalilisha, wanaweka vitu ambavyo si vya msingi.
Nasikia kazi.
Mtandao umemleta juu jamaa. Leo unamuona binzari tupo kila eneo. Unaelewa bana. Hongera sana big brother.
Shukrani, shukrani.
Hongera sana bana.
Nasikia kazi, haya wewe unasemaje?
Yeah.
Minyama umepakuliwa Doto.
Oya wewe. Mimi kila mtu lazima anipende, wanaonichukia wewe bado hajanielewa. Labda leo nikwambie, mimi mtu yoyote anakuja ananichukia afu baadaye mwenyewe kumbe mimi nafeli, sijitambui, mtu ana shida. Mwenyewe anaanza sasa kwenye DM. Doto Magari brother, nakukubali sana, mimi mfuasi wako. Mimi hakuna anonichukia. Yaani anonichukia mimi zoba, mshamba. Kama wale wanaoenda kule China, washamba. Yaani mimi mtu yote kwangu anafurahi. Kwanza mtu akiwa na stress anaingia kwenye page ya Doto Magari, anatoa stress zote. Hata kama yuko na mwenzio wamekosana. Si umenielewa? Ah, unaanzaje kunichukia? Unaanzaje? Yaani mimi mtu anonichukia huyo bado hajajua Dar es Salaam.
Uwezi.
Na baadaye mwenyewe atakuja ataelewa huyu ni nani, atakuwa rafiki yangu.
Blaza Dula leo yuko kwenye gereji ya Azizi hapa. Neno lako ni lipi kwake?
Namkubali sana, sawa. Wafate matakwa huyu mtu anavyokuja hapa kumsupport Azizi mdogo wake. Nao waje wasanii wakubwa kama huyu. Kioo cha jamii, familia ya mama Kizimkazi huyu.
Ndio.
Na lazima nimpe fulana watoto wa mama Kizimkazi.
Na hapa ipo.
Na hapa ipo.
Unayo kweli Doto?
Nayo. Mama asema sionyeshe onyeshe bwana.
Mama sasa
Mimi nimesoma, nimepimwa akili. Wewe ungeichezea.
Ndio.
Wewe ushai kuiona hata siku moja nasema ninayo. Mimi nimepimwa akili huyo. Unitoi kwenye reli.
Na meno yake ya kuugua.
Toka kichogo chake panki kama mcheza X. Jamani, tuko live, tuko kwa Azizi International. Kama mnavyoona mafundi jioni saizi wanakoti. Saizi mafundi wengine magereji mkienda wanakunywa kahawa kawa na ngili. Hawa wanywa taka hao unaona. Tena bado wadogo watoto wa Kichaga. Huyu miaka 20 siku 18. Kwa nini gari lisipone? Unaona? Wako busy unaona? Bado wadogo wote miaka 20 huyu miaka 22. Lazima gari lipone. Sio unaenda gereji mtu ana ndevu kama Samsoni. Gari lenyewe ali. Oya, tuko live, maisha ndo haya, familia ya mama Kizimkazi, watoto wa mama Kizimkazi.
Matatizo matu.
Tunamwakilisha mama masaa 24. Kila unapokaa mama wewe kichwani mwako, sawa? Usijitoe ufahamu. Nadhani unaelewa kila kitu, nchi ya nani? Sawa? Ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, au kwa jina lingine Kizimkazi. Basi awe akilini kwako masaa 24. Umuombee dua mama, awe kuwepo, amke mapema.
Doto, wewe ulikuwa unamsema sana TID anaishi nyumba za ulisi, kumbe wewe mwenyewe unaishi nyumba ya ulisi bwana.
Samani mimi sipo huko.
Kwa nini kumbe ulikuwa unamsema vibaya ndugu yangu wakati wewe mwenyewe kumbe unakaa nyumba ya ulisi Doto?
Mimi sipo. Sijawahi kumsema mtu. Sijawahi kumsema mtu, samani bwana. Mimi nakaa kwetu niache.
Sawa. Mimi nakaa kwetu, niache.
Kwa nini ulikuwa msema ndugu yako?
Samahani bwana, usinigombanishe na watu bwana. Niache, mimi nakaa kwetu, influencer.
Kwa hiyo na yeye TID ni halali kukaa kwao.
Mimi sijui bwana. Bwana, karibuni gereji kwa Azizi hapa. Sasa ndugu zangu, tuko kwa Azizi hapa Tandale kwa Tumbo, fika utuulizie. Nadhani maarufu sana kwa hivi vitu. Ni mbaya wa ma BM, ma range kama unajua. Range watu wa upinde, watu wa miruzi.
Hivi ndugu zako umemalizana nao, ndugu zako umemalizana nao kina Juma Lokole na Kuisa.
Nani bwana, mimi sina ndugu. Samahani bwana.
ICU umemalizana nao.
Samahani bwana, usinitajie watu. Vipi bwana, twende na dili zetu za hapa bwana. Hapa tuko kwa Azizi gereji, wateja mje, sikukuu tuna ofa. Vipi bwana?
Mmemalizana.
Samahani bwana, nani?
Ndugu zako ICU
Nani ndugu yangu nani? Ndugu yangu unaona watoto wa mama Kizimkazi pale ndio nyumbani kwangu nakoishi sasa.
walioonyesha ukweni kwako.
Wewe ulikuwa wewe kwani ulikuwa upataki?
Ukweni.
Ndio ukweni kwangu upataki. Si ndio nakuweka ubavu pale ukweni, unataka nini sasa?
Kwa nini unakaa ukweni Doto wakati vibunda unakamata?
Ndio nyumbani kwako. Vibunda vya nini? Mbona ninavyo masaa 24? Kwani kwa kuwa na hela ndio ukae sehemu nzuri? Labda hela yangu ya masharti Kinyamkela Kizimkala hii hapa.
Kumbe hela zetu zina masharti.
Vipi bwana? Hii hapa. Riziki mwanzo wa chuki, naona kila siku ndo mnanuna. Kwani hamjazoea? Hata ukiniona mshamba wewe ndo mshamba huyo. Niache mwaka wangu, familia ya mama Kizimkazi. Saizi unatembea na tano mkononi, wewe unaweza?
Watu wanasema kumbe hizi ni hela za watu tu unapewa.
Nani mwenyewe, nani mwenyewe? Mimi ninazo kila siku, wewe mbona una? Aya, shika 10. Si ulisema za watu? Za watu.
Mbona sasa umeirudisha?
Si umesema za watu?
Sio kweli.
Umesema za watu.
Basi unaaminisha kwamba kweli ni za watu.
Sijui. Sijui.
Vibunda vya nasikia vibunda hivyo kuna matajiri wanakupa.
Sijui. Nani bwana, kuna mtu anampa hela kipindi hichi?
Oshe oshe.
Nani akupe hela uoshe? Mbona wewe una mwandishi wa habari? Si unaenda kwa matajiri, mbona hakupi? Hizi zangu Doto Magari, mtoto wa mama Kizimkazi.
Mwenyewe.
Haya.